Hujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Ni furaha yangu kuweza kuungana nawe hii leo ikiwa ni siku ambayo tangazo rasmi limetolewa kuhusiana na mgomo utakaoanza hapo kesho, mgomo wa wahadhiri na wafanyikazi wa vyuo vikuu vya umma. Ni taarifa ambayo tutakuletea kwa kina pamoja na mahojiano tukiwa naye naibu mwenyekiti wa UASU ili aweze kutueleza mengi zaidi kuhusiana na hatua hii ya kwenda mgomoni. Pia baadaye katika taarifa hizi tutakuwa tunazungumza na madaktari Mina Mumba pamoja na Kevin Nguringa ambao watakuwa wanatueleza ni nini haswa ambacho kinawafanya madaktari kuendelea na mgomo ikiwa ni siku ya 45 hii leo. Lakini kwanza, takriban Wakenya 2,000 wamekuwa wakijiandikisha kuwa wapiga kura kila siku katika kila kaunti tangu shughuli hiyo kung'oa nanga Jumatatu wiki hii. Haya ni kulingana na afisa mkuu mtendaji wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini Ezra Chiloba, ambaye amesema kwamba zoezi hilo linaendelea ilivyopangwa na kwamba ni 1% tu ya hitilafu ambazo zimeshuhudiwa.
We want to just also put on record that we deployed 7,793 kits across the country, excluding Huduma centers. And from the data we've received so far, only 68 kits reported cases of malfunction, and that is less than 1% of all the kits that we deployed across the country. So once we are certain about the content of that register, we'll subject that register to public scrutiny through a process we call verification. And unlike before, this time around, verification will happen with including biometric data verification. So for us as a commission, therefore, we are supposed to avail biometric kits at the registration centers for the public to verify that they actually have their biometric data captured and indeed they are registered voters. That process will start on the 10th of May this year for a period of 30 days. One.
Kwingineko, mahabusu sita ambao walikuwa wamezuiliwa katika kituo cha polisi cha Garissa wametoroka. Mahabusu hao walio kati ya umri wa miaka 15 na 21 walitoroka usiku wa kuamkia leo. Kulingana na OCPD Aaron Moriasi, mahabusu sita kati ya 21 waliokuwa katika gereza lao walitoweka kupitia ukuta wa gereza hilo. Juhudi za kuwatafuta zimeanzishwa huku wananchi wakiombwa kutoa taarifa zozote kwa polisi zitakazosaidia kuwakamata washukiwa hao wanaokabiliwa na mashtaka mbalimbali.
The six prisoners, two of them were facing charges of defilement. One was facing charge of grievous harm, another on housebreaking, and the last one was facing a charge of stock theft. Efforts are on the way to rearrest them as we also carry out investigations to the circumstances which led to the escape of these prisoners from the custody. We also appeal to the members of the public, whenever they see these suspects out there, they inform us so as we rearrest them and bury them before court. Maulid Mohammed, Anwar Said Mohammed, Abdi Musa Hamad, Dila Mohammed, and the last one is Adan Omar Abdi.
Tuingilie masuala ya siasa sasa, ambapo Onyango Oloo amejiuzulu kwenye nafasi yake ya katibu mkuu wa chama cha The National Alliance TNA na kukihamia chama cha ODM. Oloo alipokelewa chamani ODM na kiongozi wa chama hicho Raila Odinga huko jijini Kisumu, ambapo yeye pamoja na wanachama wengine kutoka kaunti za Homa Bay, Siaya, Migori na Baringo walitangaza hatua hiyo mapema leo. Wakizungumza na wanahabari jijini Kisumu, Oloo na wenzake wamesema kwamba walisalitiwa katika serikali ya Jubilee hata baada ya kuifanyia kazi kwa moyo wa kujituma na kukinadi chama cha TNA katika ngome ya upinzani. Hatua ya Oloo na wenzake ilichukuliwa na wafuasi wa ODM kama hatua ya kurudi nyumbani na kwamba wamepokelewa.
My conscience does not allow me to continue in that environment. I have 28 counties behind me who are ready to join me.
Unfortunately, as you know the nature of politics, they have asked me to try the waters first. Then they are joining me one by one in the coming weeks until we dismember that behemoth that now threatens the prosperity of this great nation. I can assure you, these 8 counties that have joined me today are testing waters. And today we are going to approach CORD and ask them, the way the delegates have said, the officials of the various parties, my answer is I take the responsibilities as I did take to lead you into the new dispensation.
Naam, ili tuweze kupata kuelewa zaidi kuhusiana na hatua hiyo ya Onyango Oloo, moja kwa moja basi tuungane na mwanahabari wetu kutoka Kisumu, Rashid Ronald, ambaye anaungana nasi kwa njia moja kwa moja. Rashid, hebu tueleze haswa kutokana na hatua hiyo, je, wenyeji wa maeneo hayo wanasemaje?
Ama kweli mwenzangu Mashirima Kapombe, kabla hata tuzungumze maoni ya wakazi wa hapa Kisumu wanasema nini, tuangalie kwanza huyu hatua ya Onyango Oloo ina athari zipi? Mimi kwa upande wangu ukiniuliza, nitakwambia kwamba sio jambo ambalo huenda lingeshangaza sana ama kunishangaza mimi, haswa inapozingatiwa msimu huu ni msimu wa siasa na ni msimu ambapo wanasiasa wanajaribu kujipanga wakati ambapo uchaguzi mkuu unakaribia. Tuliona hivi punde wanasiasa kama vile Charity Ngilu akisema mimi sasa namuunga Kalonzo Musyoka mkono, nimerudi katika chama cha Wiper. Na vile vile tuliona huyu mbunge maalum Mwaura vile vile akihama chama akagura kutoka chama cha ODM na kuingia katika chama cha Jubilee. Kisa na maana kwamba wanafahamu fika kwamba wakati huu ni lazima ujipange, na katika kujipanga Onyango Oloo ni miongoni mwa wanasiasa ambao wanashikilia msimamo kama huo, ni katika ile hali ya kujipanga. Onyango Oloo kwanza anaamini kwamba tunajua kwamba anataka kuwania kiti cha ubunge cha Kisumu Central. Na Mashirima, hapa Kisumu unaposema kwamba unataka kuwania kiti chochote cha ubunge, kumbuka hii ni ngome ya ODM. Utakuwa kwamba wewe kana kwamba wewe ni wazimu tunapozingatia masuala ya kisiasa, iwapo hutajiunga na ule mrengo ambao utahakikisha kwamba wewe unaweza kushinda. Kwa hivyo Onyango Oloo naona ni kana kwamba aliketi akaona, hapana, mimi ili niweze kushinda kiti hiki cha Kisumu Central cha ubunge ni sharti nihame kutoka Jubilee sasa niingie katika chama cha ODM, ambao kumbuka hii ni ngome ya ODM. Na pili ni kwamba Mashirima, Onyango Oloo amekuwa mtetezi mkali wa chama cha TNA kabla kuvunjwa na kubuniwa kwa chama cha Jubilee. Na unakumbuka kule Kasarani walipovunja vyama vyote vile TNA, URP wakaunga chama cha Jubilee, Onyango Oloo alijikuta kama mtu aliyetelekezwa. Kumbuka kwamba ile nafasi kwa mfano kama ile ambayo inashikiliwa na aliyekuwa waziri Raphael Tuju, pengine watu kama Onyango Oloo ambao wametetea chama cha TNA walifikiri kwamba wangeweza kupata nafasi kama hiyo kwa sababu wanajiona ni kana kwamba wameweza kupigania chama cha Jubilee wakati ambapo hakuna mtu aliyetaka kusikia chama hicho kikitajwa hapa eneo la Luo Nyanza. Kwa hivyo ni mtu ambaye ameamua kuchukua hatua hiyo kwa uchungu, amesema hapana, nyinyi ni kama mmenitelekeza, kwa hivyo ni lazima mimi niweze kuhama ili niweze kujipanga kisiasa, hasa wakati huu ambapo uchaguzi unakaribia. Mashirima.
Rashid, kutokana na kuwa ni kama alikuwa na kashifu chama cha ODM miaka michache iliyopita mwaka 2013, je, hiyo itaathiri azma yake ya kusimama katika wadhifa huo kama mbunge wa Kisumu Central?
Mashirima, siasa ni siasa. Na niliweza kumuuliza swala hilo, akasema wajua, wakati mimi, akasema kwamba yeye ni mtu na msimamo wake, na wakati alipokuwa katika upande ule mwingine ni mtu ambaye ana ufundi wa maneno. Anasema kwamba nilipokuwa katika upande mwingine, kwa sababu mimi ni mtu mwenye msimamo mkali, ni lazima ningeweza kutetea upande ule ambao ninaamini kwamba ninaamini sera zake. Anasema kwamba vile ninavyoingia ODM hivi sasa, mimi sasa nitatoa kwa hali na mali, nitaweza kupigania kuhakikisha kwamba Raila Amolo Odinga anaingia katika ikulu. Kwa hivyo wajua ni siasa tu, tumeushuhudia katika historia za kisiasa nchini Kenya, unakuta mwanasiasa anahama kutoka huku anaingia kule, anaanza kujifanya kwamba anazingatia zile sera na anapokelewa tu na mambo yanaisha. Kwa hivyo najua mwanzo mwanzo watu wataanza kumshuku, wameanza kumshuku, wanasema pengine huenda anatumiwa na chama cha Jubilee ili aweze kuingia katika ODM ili kuweza kuiba siri zao na kupeleka upande ule mwingine, lakini yeye anasema kwamba hapana, mimi nimekuja hapa, nataka mnichukue. Alisema kama mwana mpotevu, nataka mnichukue kama mtoto wenu ili niweze kupigania chama ama maslahi ya chama cha ODM. Mashirima.
Na Rashid, mwanzoni umesema kuwa ni kama Onyango Oloo alihisi kuwa matakwa yake hayakutekelezwa haswa wakati ambapo vyama vilivunjwa na kuundwa kwa chama kipya cha Jubilee. Je, hivi sasa kama amehamia ODM na matakwa yake yakose kutimizwa, atafanya nini?
Mara ya kwanza katika hotuba yake nakumbuka akisema kwamba kwa lugha ya Kiingereza kwamba wenzangu kule wamenituma to test the waters, kuona kama nitakaribishwa. Na ukweli alikaribishwa. Alikuja wakati kiongozi wa CORD Raila Odinga alipokuwa akihutubia umati katika uwanja wa Kenyatta Grounds, kukawa na msukosuko hapa na pale, kulikuwa na vijana walikuwa jaribu kumzuia kuingia, lakini alipoingia Raila aligeuka kumwangalia akasema, akamkaribisha. Na Raila mwenyewe alisema akitumia matamshi ya Biblia kwamba huyu ni kama mwana mpotevu ambaye amerudi nyumbani, na kama mtoto ama mwana mpotevu anaporudi nyumbani, basi wewe kama mzazi ni sharti umpokee. Kwa hivyo naona amepokelewa watu kwa sasa. Tutajaribu kuangalia vile jinsi mambo yanavyokwenda na jinsi atakavyoanza pengine zile kampeni zake za kutaka kunyakua kiti cha Kisumu Central, ndipo tunaweza kujua vipi watu wanavyomchukua Mashirima.
Asante sana Rashid Ronald hapo anaungana nasi kutoka ofisi zetu jijini Kisumu akiwa anatueleza zaidi kuhusiana na hatua ya Onyango Oloo kuhamia chama cha ODM. Ni taarifa ambayo tutakuletea kwa kina katika taarifa zetu za baadaye. Lakini kwenye taarifa nyingine, Waziri wa Ardhi Profesa Jacob Kaimenyi amesisitiza kuwa hati miliki zilizotolewa na serikali kati ya mwaka 2013 na sasa ni halali. Mahakama ilitilia shaka uhalali wa hati hizo kwa msingi kuwa hazikupitia kwa vyombo husika kama vile Tume ya Kitaifa ya Ardhi, National Land Commission, Bunge na umma.
Nataka kuelezea Wakenya, ndugu zangu na dada, ya kwamba yale maneno waliyasoma kwenye magazeti hasa East African Standard juzi tarehe 17 mwezi huu, kuambia Wakenya ya kwamba zile title deeds ambazo zimetengenezwa sio halali. Nataka kuambia kwamba ama kuhakikishia kwamba vile jaji alisema ni hati sheria haiwezi kutumiwa ama kukamilika kwa miaka iliyopita. Na alisema kuna umuhimu sana kuwe na rules and regulations ama utaratibu ya namna vile hatimiliki zitatengenezwa na National Land Commission. Lazima kuwe na regulations, na hizo regulations au hiyo mpangilio lazima iwe tayari kwa miezi 12 hivi kabla miezi 12 kuishi ama kuisha. Wakati huo kati ya kuanzia leo na kabla miezi 12 kumalizika, tutafanya iwezekalo tukiwa pamoja na National Land Commission na washikadau wengine wote.
Naam, suala hilo tutakuwa tunalichambua kwa kina baadaye katika taarifa zetu za saa 1 kwenye KTN leo katika sehemu yetu ya Elewa Sheria, usikose. Kwingineko, vyama vya kutetea maslahi ya wahadhiri na wafanyikazi wa vyuo vikuu vya umma UASU na KUSU sasa vimetangaza rasmi mgomo wa wanachama kuanza hapo kesho.
Japo mgomo huo umeharamishwa baada ya jaji wa mahakama ya leba Helen Wasilwa kutoa agizo la kuusitisha hadi kesi iliyoko mbele yake isikizwe. Wakuu wa miungano hiyo wamesema kugoma ni haki ya msingi ya mfanyikazi yeyote. Wakuu wa miungano hiyo wakiongozwa na mwenyekiti wa UASU Muga K'Olale, katibu mkuu Constantine Wasonga na maafisa wengine kutoka muungano wa KUSU wamesema uamuzi wa kususia kazi umetokana na baraza kuu la wawakilishi kutoka kwa vyuo vikuu vya umma kukosa kufanya mazungumzo nao kwa kusudi la kupata mwafaka kuhusu mapendekezo waliowasilisha kwenye asasi zinazohusika.
Premium to the value of university workers. Without this strike, we are done. Secondly, there have been a lot of wrongs committed against the universities. That's why 5 years later, a CBA has not been negotiated. That is the height of impunity. When I was reading dialectics that Marx talked about, where there is impunity, you compound it and your impunity becomes superior. Then you get synthesis. This strike must succeed because this strike must lay a precedent. Those of you who know the law, we must lay a precedent so that the government gets to know that you don't play around with the workers' rights. They have been saying that they were waiting for job evaluation from SRC.
Moja kwa moja basi tunaungana na Joseph Mberia ambaye ni naibu mwenyekiti wa chama cha UASU ili aweze kutueleza zaidi kuhusiana na mgomo huu ambao unatarajiwa kuanza rasmi hapo kesho. Bwana Mberia, asante sana kwa kuungana nasi kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Hebu tueleze mzozo huu unatokana na nini?
Nakupata mzuri sana. But I want to use English, please.
Naam, itabidi ujaribu kidogo Kiswahili ili wale ambao hawaelewi Kiingereza waweze kukuelewa. Tueleze kidogo huu mzozo unatokana na nini?
Huu mzozo unatokana na lack of completion ya CBA, Collective Bargaining Agreement. Ndio UASU ilipeana kwa serikali a CBA proposal mwaka wa 1212, 2012, Disemba tarehe 31. Kutoka tupeane CBA proposal, serikali ilikuwa imechagua bodi inaitwa IPUCCF, Interpublic Universities Consultative Forum, ndio iwe inakaa na sisi kwa mazungumzo, ndio tuweze kupata nyongeza ya mshahara. Mara ya mwisho sisi kupata nyongeza ya mshahara ilikuwa mwaka wa 2010, 2010, na hiyo CBA ilikuwa kwa muda wa 2010 mpaka 2013. Tulikuwa tunapeana proposal yetu 2012 ndio tuweze kuingia kwa meza ya mazungumzo, tuweze kuongezwa mshahara kwa muhula wa miaka 2, 2013 2015. Serikali walikaa kimya, Ministry ya Education ilikaa kimya, the president of this nation akakaa kimya, SRC, Salaries and Remuneration Commission, a constitutional commission, walituandikia kusema hatutakuwa tuna negotiate kwa miaka mbili mbili, tutakuwa tuna negotiate kwa miaka 4. Tulikubaliana nayo mwaka wa 2013, tukarekebisha hiyo proposal, tukawapatia tena, tukifikiri watakuja mezani ndio tuweze kusikizana. Hata serikali tena wakakaa kimya, SRC wakakaa kimya, na sisi tukaendelea kungojea. Mwaka wa 2014 maneno ilikuwa hayo hayo.
2015 ni hayo hayo, na tumekubaliana, tumekubali tutakuwa tuna negotiate in 4-year cycle against our own constitution.
Naam, Bwana Mberia, nitarejea kwako hivi punde ili uweze kutueleza zaidi kwa nini mmeamua kukaidi agizo la mahakama ambayo imeharamisha mgomo huo. Lakini kwanza nakupeleka moja kwa moja hadi Busia ambapo kiongozi wa ODM Raila Odinga anaendeleza shughuli ya hamasisho kwa wananchi kuhusiana na umuhimu wa kujisajili kama wapiga kura.
Polling station. Hivi ndio walifanya juzi kule Ghana. Yaani mtu mmoja ambaye anajiweza, anajitokeza, anatoa pesa na kugharamia mambo yote katika polling station. Sawa sawa? Katika kila kituo ya kupiga kura, kijana weka kimya, kaa kimya. Kijana. Hapana piga kelele. Haya, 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 haya. Vijana hapo kaeni kimya. Kijana wewe, wewe. Wacha yeye, wacha yeye. Wacha yeye. ODM. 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 Kila kituo ya kupiga kura tuko na watu 60. Hawa watu 60 nataka wajitokeze. Vijana 20, wakina mama 20 na wazee 20. Nataka wajitokeze, manake kila polling station iko na register yake. Wajue watu ambao wako karibu hapo ambaye hawana kura. Na waende ufanye msako, mtoe nyumbani, peleka yeye ashike kura. Sawa? Sawa? Kama unalala, shika kwa nguvu, unapeleka ashike kura. Maana yake hiyo si mchezo. Hii si mchezo. Hii ni vita. Na vita tutapigana mpaka tushinde. Na hakika tutashinda. Tutashinda. Juzi nilikuwa huko Ghana. Nilienda Ghana kwa mwaliko ya yule ambaye alishinda uchaguzi. Kule Ghana walikuwa wameiba kura mwaka 2008. Wakarudi wakaiba mwaka 2012. Ya baadaye wakatafuta mbinu ya kuzuia wizi ya kura. Hata kule Ghana walikuwa na sheria kama hii juzi ambayo Uhuru alileta, ati backup, manual backup. Lakini walitafuta mbinu ya kuzuia wizi pamoja na hayo yote. Kwa hivyo nyinyi na sisi tugawane kazi. Nyinyi kazi yenu ni kupiga kura, sawa? Wizi wa kura hufanyika mara nne. Kwanza, wakati wa kusajili watu kupiga kura, hiyo hapo inafanyiwa wizi zingine, sawa? Pili, wakati wa kupiga kura wanaleta fujo ili watu wasipige kura, sawa? Tatu, wakati wa kuhesabu kura wanachukua wapigaji kura bandia, wale ambaye hawakukuja, wale ambao walikuwa wamekufa wanaopiga kura, sawa? Wanne, wakati wa kuhesabu kura, sawa? Kuhesabu na kupeleka matokeo. Hiyo ndio stage nne ya wizi ya kura. Na sisi tumetafuta mbinu ya kuzuia hiyo wizi. Kuanzia leo, nyinyi mchukue kura, siku ya kupiga, siku saa ya kuhesabu, saa ya kutangaza. Haya yote tutaangalia. Nyinyi yenu ni kupiga na kukaa hapo kwa kituo, lakini ikifika kule juu, waachie sisi. Mara hii hatutakuja kwenu kusema imeibiwa. Sawa sawa? Kuna mara hii hakuna kuibiwa, hawataiba, hawataiba. Tutaona nao munduku, munduku, munduku.
Tutazuia manake mjinga amerevuka. Mrevu sasa yako mashakani. Sawa? Kule Ghana walikuwa wamechoka na serikali hiyo ya Bwana Mahama. Mahama alikuwa one time president. Alichaguliwa mara moja, akafanya miaka 4, uchaguzi uliporudi akapelekwa nyumbani. Na yeye alikuja ati yeye ni dijitali. Walisema wao ni vijana, wao ni digital. Wakaenda wakasema tumechoka na vijana, tunataka wazee. Yule ambaye alichaguliwa Bwana Nana Akufo-Addo ni rika yangu, ameshinda mimi na miezi kadhaa peke yake. Sawa? Sawa? Wanawake wanajua, wazee ni wanajua kuchapa kazi, wazee ni wanajua kuchapa kazi. Dawa ya wizi ya Jubilee ni kuchagua Agwambo na watu yake. Haya, wanawake wa Kenya wamechoka, si mmechoka? Punda amechoka, punda imechoka, tumechoka na wizi ya Jubilee, tumechoka na wizi. Vijana hawana kazi, vijana hawana kazi. Akina mama je? Akina mama je? Pesa ya matibabu si wameiba? NYS wameiba, Uniforms wameiba, wataiba kuja hata kwa kitanda yako wachukue blanketi waende nayo. Juzi mmeona watoto 500,000 walifanya mtihani ya sekondari, si walifanya mtihani? Sasa wanasema 15% peke yake ndio wamepita kwenda university, 85 wameanguka wote. Sasa mpaka iwe wao watoto walikuwa ni wajinga sana, au wale ambao walifanya mtihani, wale ambao walimark mtihani ndio wajinga, sio? Sio? Sasa mtu mmoja anashangiliwa ati amefanya vizuri, ati amezuia wizi ya mtihani, yeye sasa ni bingwa, anaitwa Lazima Matiang'i. Matiang'i anataka afanyie uchunguzi yeye. Yeye anaharibu future ya watoto wetu. Maana yake ujiulize, kama hawa wote walianguka mtihani mwaka ya juzi, wale vile vile waliiba tu, wale ambao walipita waliiba au walifuzu. Sasa sisi tunasema Jubilee wameanza sasa kuharibu future ya watoto wetu, mpaka tukatae. Si mnakataa? Na dawa ya Jubilee ni CORD, sio? CORD na NASA, sawa sawa? CORD na nini? CORD na nini? Mpaka tupeleke Jubilee nyumbani. Nataka waende nyumbani, waende nyumbani, Uhuru nyumbani, Uhuru, Uhuru, mko tayari? Mko tayari?
Naam, ni kiongozi wa ODM Raila Odinga hapo kutoka kaunti ya kutoka Busia, ambapo alikuwa anawahamasisha wananchi kuhusiana na umuhimu wa kujisajili kama wapiga kura na pia akijipigia debe hapo kidogo kuwa wananchi wampigie kura. Tukiendelea na ile taarifa ambayo tulikuwa tunaizungumzia tukiwa naye Joseph Mberia ambaye ni naibu mwenyekiti katika chama cha UASU. Bwana Mberia, nieleze ni kwa nini mmeamua kuwa mtakaidi agizo la mahakama kuwa mgomo wenu ambao mnatarajia kuanza hapo kesho umeharamishwa?
Hatujaahidi kukataana na court order. We are very civilized law abiding citizens. Lakini kile cha muhimu, from 204 mpaka wa leo hakuna siku moja serikali imewahi kutupatia nyongeza za mshahara bila sisi kwenda kwa mgomo. Na sisi ni wafanyikazi wa serikali Kama wale wengine. Sekta zingine zote za serikali, civil servants wamechungwa, walimu wa shule za msingi na sekondari wamechungwa. Hata ukiangalia maneno ya madaktari wanaendelea kuchungwa. Waadhiri na wafanyikazi wengine wa universities, ni makosa gani walifanya Kenya hii? Sisi ndio tunasomeza hawa wengine, we educate them, including even the president of this nation. Sisi ndio tunaunda human resource, which is the key sector in the economy of this nation. Ni makosa gani tulifanya that we must always be going on strike to be given a pay rise?
Na Joseph Mberia.
What we have said, the court has ordered that we go for mention on 1st February. We shall go back. Meanwhile, we want negotiations to be done. If they negotiated with us this evening, by tomorrow morning, we shall be out of strike.
Naam, asante sana Bwana Joseph Mberia hapo ambaye ni naibu mwenyekiti wa chama cha UASU akiwa anaeleza kuwa ni muhimu kuwa na mazungumzo ya kuhakikisha kuwa maslahi ya wahadhiri na wafanyikazi wa vyuo vikuu vya umma, kunradhi, yanatekelezwa ili kuhakikisha kuwa mgomo wa hapo kesho hautakuwepo, lakini anasema hiyo ni kama tu kutakuwa na mazungumzo kuhakikisha kuwa matakwa yao yanatekelezwa. Mtazamaji, napumzika tena kidogo, tarejea katika muda usio mrefu ambapo tutakuwa tunaendelea na mazungumzo kuhusiana na mgomo mwingine ambao umeingia katika siku yake 45 hii leo, mgomo wa madaktari. Endelea kuwa nasi.